أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
وسلم يا ربنا تسليما كثيرا، ثم أما بعد. إن شاء الله وبعونه تعالى نتحدث عن موضوع يهم كل مسلم. حديثنا اليوم إن شاء الله تعالى عن حاجة المجتمعات والأمم إلى الأمن والسلام. حاجة المجتمعات والأمم إلى الأمن وإلى السلام. وموضوع الأمن موضوع كبير اهتم به القرآن الكريم. سيدنا إبراهيم حينما أمره الله تبارك وتعالى أن يأخذ السيدة هاجر وأن يأخذ سيدنا إسماعيل ويضعهما في مكة المكرمة تحت لوحة هي أصل الكعبة. وحينما تركهما سيدنا إبراهيم ونادته سيدة هاجر قالت: يا إبراهيم، لمن تتركنا في هذا المكان؟ ولما لم يرد عليها نادته وقالت: الله أمرك بهذا؟ قال: نعم. فقالت: إذا لا يضلك. هنا أراد سيدنا إبراهيم أن يدعو الله تبارك وتعالى. ماذا قال؟ قال كما قال ربنا: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام، رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. فأول ما بدأ سيدنا إبراهيم في الدعاء دعا أولا بالأمن والسلام، دعا أولا بالأمن والسلام، ثم بعد ذلك دعا بالرزق. هذا في سورة إبراهيم. فهل أتى هذا الكلام صدفة أم أن سيدنا إبراهيم قصده قصدا؟ هذا ما نريد أن نقف عليه إن شاء الله تبارك وتعالى في حديثنا عن حاجة المجتمعات والأمم إلى الأمن والسلام، أهمية ذلك للناس، للأفراد، للشعوب، للمجتمعات، للأمة كلها. تفضل يا شيخ.
Bismillahirrahmanirrahim. Sheikh, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimeanza kwa kusema kwamba darasa yake ya leo itaonyesha kwamba umuhimu wa umma na mujtama amani, umuhimu ya amani kwa mujtama na umma mzima. Akasema ukiangalia umuhimu wa umma kupata amani na mujtama ili uwe mzuri, tunaangalia tukio la Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim alayhi salam alipomchukua mke wake Hajar kwenda naye Maka na kumwacha pale, alipokuwa anaondoka, Bi Hajar alimuuliza, unatuacha sisi hapa vipi? Unatuacha hapa sehemu ambapo hakuna watu, hakuna nini, hakuna chakula. Hivi Allah ndiye amekuamrisha juu ya hili? Allahu amaraka bihadha, hivi Allah ndiye amekuamrisha kuacha hapa? Nabii Ibrahim akasema naam, ndio Allah ndiye kaniamrisha juu kuacheni hapa. Akasema idhan la yudha'ana, basi kama ni hivyo, ni Allah amekuamrisha kuja kutuacha hapa, sisi hatutopotea. Yani maana yake tutakuwa ndani ya amani ya mikono ya Allah Ibrahim, lakini hakuacha hivyo, aliwaombea dua akasema, e Mwenyezi Mungu, nimeiacha familia yangu katika bonde hili, bonde ambalo hakuna mazao, hakuna chochote, na kuomba wajalie wawe na amani hapa, na wajalie kundi la watu ambao litakaye kuja sehemu hii, wale ambao watakaye kufuata basi watakuwa na mimi, na wale ambao watakaye kupinga Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe mwenyewe ndio juu yako utakawafanya. Kwamba akaomba riziki Mwenyezi Mungu. Kwanza alianza kumuomba Nabii Ibrahim Mwenyezi Mungu amani, wajalie amani na salama juu ya watu ambao wakazi watakaokuwa hapa. Kisha akaomba riziki na akasema wajalie riziki watu hapa, na wale ambao watakaokuwa sio Waislamu basi wajalie na wao miongoni mwa hizo riziki. Lakini anasema darasa yake leo umuhimu wa amani. Na Nabii Ibrahim cha kwanza kuombea aliomba amani na salama. Kwa hii ni umuhimu kwa umma kupata amani. Kisha baada ya hapo ni akaomba riziki. Inaonyesha kwamba sehemu ambao amani hakuna, riziki nao ni tabu kupata, na sehemu ambayo amani ipo, basi riziki ni muhimu kupata pia, lakini cha kwanza ni amani. Kwa amani ndio darasa yake ya leo, na ataendelea nao kuonesha umuhimu wa umma au jamii kuwa na amani. Kwa hiyo amani ni kitu kikubwa mno, na wala watu wasikifanyie mchezo.
ففي سورة إبراهيم سيدنا إبراهيم قدم الأمن على الرزق. هل هذا قصد قصدا؟ نعم، لأنه لا رزق لا رفاهية لا غنى لا راحة إلا بتوفر عنصر الأمن في المجتمع. ولذلك في سورة البقرة لما أراد سيدنا إبراهيم أن يدعو لأهل مكة لأهل الحرم، في سورة إبراهيم دعا لأهل بيته، في سورة البقرة دعا لأهل الحرم جميعا، فقال كما قال ربنا تبارك وتعالى: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا، رب اجعل هذا بلدا آمنا أي الحرم، وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. فهنا أيضا قدم الرزق، قدم الأمن على الرزق. إذا فهو شيء مقصود، لأن سبب السعة على الناس وسبب الرفاهية وسبب كثرة الخير هي توفر عنصر الأمن. أولا يوجد الأمن، ثم بعد ذلك يأتي الرزق، يتوفر العمل، فرص العمل تكثر، لأن الناس سيكونوا أحرارا في الذهاب وفي الإتيان، في أمن على أنفسهم. أولا حينما يتوفر عنصر الأمن والسلام تشعر بالسلام والطمأنينة على نفسك، على أولادك إن ذهبت وتركتهم، على مالك لا يتعرض أحد له بالسرقة، تشعر بالأمن على وطنك، تشعر بالأمن على دينك. كل ذلك إذا ما توفر استتبع ذلك الأمن الاقتصادي. نجد ذلك أيضا في سورة القصص حينما قالت قريش لرسول الله صلى الله عليه وسلم، قالوا لو إننا اتبعناك على دينك فإن العرب سترمينا عن قوس واحدة، أي ستحاربنا جميعا. وهذا ما قاله أبو لهب عينا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فنقل الله تبارك وتعالى حكايته وخبره، فقال ربنا تبارك وتعالى: وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن، رد الله تبارك وتعالى عليهم، أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. أولم نمكن لهم حرما آمنا، فأولا قدم الأمن، ثم بعد ذلك قال يجبى إليه ثمرات كل شيء. فهنا قدم الأمن أولا، وفي سورة إبراهيم قدم الأمن أولا، وفي سورة البقرة قدم الأمن أولا. وذلك كما قلت لأنه هناك علاقة وثيقة، شرط لكي يتحقق الرخاء لك وللوطن كله، لا وللوطن كله لابد أولا من توفر عنصر الأمن.
Ibrahim alipoomba amani, je, alikuwa anakusudia hasa watu wake wapate amani au alikuwa anaomba tu inapokuja sawa au isipokuja amani sawa? Sheikh anasema alikusudia hasa kweli penye kuwepo na amani ndio panakuja kila kitu. Penye kuwa na amani patakuja riziki, penye amani patapatikana watoto, patapatikana mazao, kila kitu kitakuja penye amani. Penye amani patakuja uchumi. Pasipokuwa na amani vitu vyote hivyo vitakuwa hakuna. Kwa hiyo Nabii Ibrahim alikusudia hasa kuiomba amani. Na anasema kwa hili sasa, ukiangalia katika sura Ibrahim, Nabii Ibrahim aliomba amani, lakini katika sura Al-Baqara pia aliomba amani kabla ya riziki. Kwa hiyo Nabii Ibrahim aliomba amani, na anasema amani ni kitu ambacho muhimu na mwanadamu anatakiwa awe mwenye kuvilinda hivyo. Anasema kwamba mwanadamu anatakiwa alinde amani yake, ya nchi yake, ya dini yake, ya mali zake. Hizi zinatakiwa mwanadamu awe mwenye kuzilinda. Heshima yake inatakiwa awe mwenye kuilinda na kukusudia haswa kutambua neema hizi na aweze kuzilinda vizuri na kuzisimamia, kwamba asione mtu kwamba vile vitu vimekaa tu, ajue vinakuwepo, vinaweza vikaondoka. Sasa azuie zile sababu za kuondoka kwake hicho kitu. Kwa anatakiwa mkishazitambua, lazima mchukue makusudio ambayo ya kuweza kulinda. Na akasema kwamba katika sura Al-Qasas watu wa Nabii Muhammad
واتبعوا إلى ما
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliposema kwamba sisi kama tutafuata mwongozo wako Nabii Muhammad tutauawa, tutauawa sisi kama tutafuata Uislamu huu, tunaweza tukanyakuliwa nini, hapana, hana haja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu kumwambia Nabii Muhammad waulize, sijawafanyia kwamba Baitul Haram amina, sijawafanyia nyumba tukufu kwamba kuwa yenye amani? Vipi nitashindwa kuhakikisha amani ya wao kwa kufuata Uislamu? Kuona kwamba Uislamu ndio watakuwa nini, watakosa amani, kwamba Uislamu ndani yake ndio kuna amani. Kwa hiyo unaangalia katika sura hizi zote Mwenyezi Mungu anaizungumzia amani. Kwa hiyo amani ni jambo muhimu, na anasema penye amani basi ndio inapata riziki, lakini penye panapokosa amani hata riziki yake kupatikana tabu. Penye kukosa amani uchumi patakuwa hakuna. Kwa hiyo kila kitu ambayo maendeleo pakikosa amani inakuwa hakuna. Ndio maana hata manabii wa Mungu kwanza walitaka amani ili kuweza kupata maendeleo ya kidunia. Lakini unakuja kukuta hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwatoa baadhi ya masahaba mpaka kwenda miji mingine, akamwambia nendeni huko mtapata amani, ninyi acheni hapa hapa. Kwa hiyo kukusudia amani ni jambo muhimu, nasi tunatakiwa tulitambue na kuweza kulilinda. Hili ndio somo la Sheikh leo.
إذن هناك علاقة بين الأمن وبين سعة الرزق. الرخاء الاقتصادي قبله لابد أن يتوفر الأمن. طب إذا كان هناك خوف، الإنسان لا يأمن لا على نفسه ولا على أولاده ولا على ماله ولا على وطنه ولا على دينه، يكون هناك فقر، هناك يكون ضيق في الرزق، كما قال ربنا تبارك وتعالى في سورة النحل. جمعت هذه الآية العناصر الأربعة: الأمن والرزق والخوف والجوع. قال ربنا تبارك وتعالى: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. فذكرت الآية الأربعة، اثنين في مقابل اثنين ذكرته الآية الكريمة. فقدمت أولا كانت آمنة يأتيها رزقها، هذا يستتبع ذلك، فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. لماذا؟ لأن الجوع مسبب عن الخوف. إذا كان هناك خوف أنت لا تستطيع أن تخرج من بيتك وأنت خائف، فكيف ستعمل؟ فيستتبع ذلك ضيقا في الرزق.
لأنه لا يتوفر عنصر الأمن. وهذا ما ذكره الله تبارك وتعالى في سورة قريش، قال تعالى: لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. فهنا الآية نفس السورة تذكر هذا أيضا، تذكر أمن في مقابل إطعام، أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ولذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من بات آمنا في سربه معافى في بدنه عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. وأترك المجال للشيخ سيد ثم أشرح.
Naam, Sheikh anasema hii jambo la amani sio kama limewekwa na magharibi au watu gani. Uislamu hasa na Mwenyezi Mungu ndio anataka hivyo, tuwe wenye amani ili tupate kumwabudu vizuri. Asione jambo hili mtu akisikia amani amani anatamka makafiri akasema jambo hilo la kikafiri hilo, sisi hapa mapambano tu. Hapana, amani Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anataka. Na anasema kwamba jambo hili Mwenyezi Mungu alipolizungumza amani na riziki, je, kuna mafungamano, kuna mahusiano ya amani na riziki? Au hata pasipokuwa na amani riziki ipo tu? Sheikh anasema sawa, kuna mahusiano riziki na amani. Penye amani pana riziki, pasipokuwa na amani riziki hakuna. Anasema tuziangalie kauli za Mwenyezi Mungu tukufu, tutabaini jambo hilo kwamba penye amani ndipo pana riziki. Nabii Ibrahim kule aliomba amani alafu akaomba riziki, lakini anasema tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema penye amani ndipo penye riziki. Akasema wa daraba Allahu mathalan qaryatan, amepiga mfano Mwenyezi Mungu wa kijiji au sehemu, ahluha kanat amina, watu wake walikuwepo wenye amani, yatuha rizqa, zinawajia riziki zao asubuhi na jioni. Fakafarat an'ama Allah, wakakufuru neema za Mwenyezi Mungu. Falibasahumullahu jua, Mwenyezi Mungu akawavisha njaa wa hofu na hofu. Kwa hiyo penye njaa, penye hofu lazima pana njaa. Ukiingiliwa na vita au mapambano, hapo tena kutafuta riziki inakuwa ngumu, kwa sababu anasema mwanadamu ili akutafute riziki akili yake itulie. Ikiwa haijatulia, basi hata kutafuta riziki inakuwa shida. Wewe angalia kwanza, umefiwa, alafu nataka ukatafute riziki, utaenda wapi? Au unauguliwa, mgonjwa yuko ndani, utaenda kutafuta riziki, utahangaika na mgonjwa. Yaani inakuwa amani hauna hapo. Lazima uwe na amani ndio uanze kuwaza vitu vingine za mambo ya riziki. Familia iko njema, kila kitu, unasema ah, sasa hapa niende wapi nikatafute riziki? Lakini kama unauguliwa huku, mtu anakuambia bwana, twende tukapige kazi, unaambia hebu niache kwanza, kwa sababu amani haipo, akili yako haijatulia kwa sababu amani hakuna. Kwa hiyo jambo la amani ni jambo hasa liko Kiislamu. Lakini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema aya nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Liilafi Quraishi, ilafihim rihlata shitai wasayf. Mwenyezi Mungu anasema angalie habari za Makureishi, misafara yao wakati wa kiangazi na wakati wa nini, wakati wa jua, mvua, baridi, yani wakati wa joto na wakati wa baridi, misafara yao ya biashara wakitoka huku na huku, rihlata shitai wasayf. Falyabudu rabba hadha albayt, Mwenyezi Mungu anasema wamwabudu Mungu wa nyumba hii, yani akikusudia Baitullahi haram. Falyabudu rabba hadha albayt alladhi, mola ambaye, alladhi at'amahum min ju'i, ambaye amewelisha kutokana na njaa, wa amanahum min khawf, na akawapa amani kutokana na hofu zao. Wakati huo walikuwa misafara ikitoka Yemen kwenda maeneo ya Syria, Iraq, kwenda kuuza maeneo ya Maka, yale akina Abu Jahal walikuwa wakiwapora ngamia zao au ngano zao. Kwa hiyo watu walikuwa na hofu kupita maeneo yale. Mwenyezi Mungu alipokuja kuwekea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwakomboa pale, watu wakapata amani, wakawa wanapita bila mashaka yote.
Kwa anasema hii, ona hapa hizi aya zinasema Mwenyezi Mungu amewaondolea njaa na akawekea amani. Kwa hiyo penye amani ndio pane shibe, pasipokuwa na amani shibe hamna, riziki hakuna. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu ambaye atakayelala katika kitanda chake amani kabisa, hana hofu kuingiliwa na mtu, kukabwa na mtu, afya yake ikawa njema, au malaria au nini, na akawekwa anamiliki chakula cha kutwa mzima, ana uhakika kwamba kutwa mzima mimi njaa hainisumbui, kila akiamka chakula chake anajua mimi nikienda kazini nikirudi chakula nakula. Anasema huyu kana kwamba kaikusana dunia mzima. Ukilala umelala salama kwenye kitanda chako, hauna hofu hiyo, hauna hofu ya vita wala nini, na afya yako njema na riziki zako za kupata kula haikusumbui. Yaani wewe kama umeikusanya dunia mzima, kuliko ukiwa na amani lakini una hofu labda leo bomu litaanguka hapo, litaanguka kule, au leo huku ninapopita hiyo itakuwa hauna ni yani unatembea kwa mashaka. Lakini wewe uko umehakikishiwa maisha yako katika hali hizi tatu, basi kana kwamba umeikusanya dunia nzima, umeimiliki wewe, yaani wewe tajiri wa kweli kweli kabisa. Kwa hiyo amani ni kitu kikubwa kabisa na ambacho kimewekwa na Uislamu. Basi tunatakiwa tusifanyie mchezo na tunatakiwa tuwe wenye kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kulinda amani hiyo.
النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من بات آمنا في سربه معافى في بدنه عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. هذه النعم لو وفرها الله تبارك وتعالى للإنسان فهذا الإنسان يكون ملك، يكون ملكا، لأنه يعيش في أمن، يعيش في صحة، عنده رزق. ونجد أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم افتتح هذه النعم بنعمة الأمن. ولذلك تجد ما من دولة تحافظ على أمنها، على أمن أبنائها وعلى استقرارها، وتعمل على تقوية نفسها، إلا وتجد هناك اقتصاد وتجد هناك رخاء. وما من دولة يعيش أهلها في صراع وفي تصادم وفي احتراب إلا ويعاني أهلها من الفقر ومن الجوع، ولسان حال المعاصر يقول هذا. وأيضا السلام، الدول والأفراد والمجتمعات حينما تعيش في سلام فإن الخير يزداد. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم أخذت قريش تحاربه 7 سنوات من العام الأول للهجرة وحتى صلح الحديبية في ذي القعدة من العام السادس للهجرة، يعني قبل العام السابع بشهر واحد. في هذه الفترة ما كانت قريش تشعر بالأمن ولا أحد يشعر بالأمن، ولكن منذ أن قاموا وعقدوا مع النبي صلى الله عليه وسلم ما سمي بصلح الحديبية، هنا أخذت قريش تجوب الجزيرة العربية تشعر بالأمان، وأخذ الناس يشعرون بالأمن. ولذلك أنا أؤكد على عنصر الأمن، لأن القرآن الكريم أكد عليه كثيرا حتى صارت قضية مقررة في القرآن الكريم. وجزاكم الله خيرا على حسن الاستماع.
Naam, Sheikh anasema kwa kumalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema,
أسألوا لو حد عنده سؤال.
anasema mwisho anasema mwenye swali atauliza. Lakini kwa kumalizia anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu ambaye atakayelala ana uhakika wa amani ndani ya nyumba yake, afya yake njema, ana uhakika wa kula yake, kana kwamba dunia nzima imeikusanya, yaani kana kwamba yeye tajiri wa dunia. Sasa anasema jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam amelisema na Qur'ani limejirudia mara kwa mara. Basi anataka mtu awe mwenye kuihakikisha amani, asiwe mwenye kuichafua, kwani Qur'ani imesisitiza jambo hilo mara kwa mara. Kwa hiyo tunatakiwa kwamba sehemu ambao hakuna amani, basi watu wake ni mafakiri. Ufakiri ndio utakao wakumba. Tunaona nchi za wenzetu kwamba watu uhai wanao, lakini njaa zilizowasumbua kutokana watu wamekonda, yaani mtu anabakia kama mti. Kwa sababu gani?
Na maisha yao yenye dhiki kabisa, na uhai wao duniani bado upo, hawajaondoka, lakini kwamba wanakuwa ile amani kiuhakika hamna. Kwa hiyo tunatakiwa kwamba jambo hili, anasema mtu anatakiwa alichunge na kulilinda, kwa sababu Qur'ani yetu imehimiza, na wala mtu asiseme kuondoka kwa amani kuzungumza Uislamu, kwa sababu kuna wengine wamechafuliwa bongo zao na maadui wa Kiislamu, ambaye ukizungumza Uislamu sheria zake, wewe unatuondolea amani. Uislamu unataka kuweka amani, dini yenyewe inaitwa dini ya Kiislamu, dini ya amani. Sasa nasemaje kwamba kwa kuzungumza Uislamu wale ambao maadui ya Kiislamu ndio wanasema Uislamu kuzungumza au ni wachafuzi wa amani, lakini sisi tuuoshe Uislamu wetu, wala Waislamu wenzetu ndio kuzungumza Uislamu. Tusiseme mtu anayezungumza Uislamu yani anataka achafue amani, bali tunatakiwa kubaini na tunatakiwa tumrekebishe mtu kama ana mipango au njia za kusema mimi nataka kuleta Uislamu, lakini Uislamu ule sio njia sahihi ambayo aliyoipita aliyofundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo lazima tunatakiwa tugundue ukweli na tujue Uislamu ndio umehimiza amani, kwa sababu Qur'ani yetu imeelezea mara kwa mara, na tunatakiwa tuchukue njia hiyo na kuilinda amani ili kuweza kupata salama fi dunia wal akhirah. Kwa hiyo shekhe imeishia hapa, lakini imetoa nafasi ya maswali. Mtu ambaye mwenye swali amuulize, inshallah aweze kumjibu.
شكرا.
الأخ سائل، الأخ سائل. الشيخ أسألني واحد أني مثل محمد مشكلة.
اسمه؟
محمد مشكلة بعض الذين يلعبون بالكرة، مثل كان جاء تنزانيا مثل الأهل من مصر، ولكن غدا يتسلحون بالكرة، ولكن بعض جسده حول، كيف هذا حلال أو حرام؟
Yasal بعضهم يعني من المسلمين يلعبون الكرة، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم يقول عورة الرجل ما بين السرة والركبة، والذين يلعبون الكرة ملابسهم يعني أعلى.
طيب خلاص،
كيف هذا؟
ترجمة.
Naam, anauliza swali lake kwamba kuna baadhi ya Waislamu wanacheza mpira, akatolea mfano kama Al Ahli Misri watakuja hapa, na wale tunajua asilimia kubwa ni Waislamu na wanacheza mpira, lakini wakicheza mpira zile bukta zao ziko juu ya magoti, na Uislamu kwamba unaeleza uchi wa mwanaume ni baina ya kitovu na magoti. Anasema jambo hili je, vipi, halali? Kwa hiyo anasikiliza jibu lake kwa Sheikh.
النبي صلى الله عليه وسلم كان جالسا متكئا، فدخل سيدنا عمر ودخل سيدنا أبو بكر والنبي صلى الله عليه وسلم كما هو، ولما دخل سيدنا عثمان النبي صلى الله عليه وسلم ستر ما ظهر من الفخذ، فدل ذلك على أن الفخذ ليس بعورة، دل ذلك على أن الفخذ ليس بعورة. وليست هناك أحاديث صحيحة صريحة تقول أن ما بين الركبة إلى السرة عورة، لا، كل ما من شأنه أن يؤذي الرجل في المرأة فهو عورة. كل ما من شأنه أن يؤذي الرجل في المرأة يفتنه فهو عورة، وكل ما من شأنه أن يؤذي المرأة ويفتنها في الرجل فهو عورة. فالموضوع ليس موضوع فخذ وليس موضوع سرة، الموضوع أكبر من ذلك. ولكن هذه التقسيمات لا تؤيدها النصوص. لا عندنا نصوص تقول أن الفخذ عورة ونصوص أخرى تقول أن الفخذ ليس بعورة، فهذا أمر ليس يعني نظر إلى يعني ليس محل الاختلاف فيه.
Naam, Sheikh anajibu swali letu.
المهم هو العلة هي الفتنة، إذا ما أمنت الفتنة فلا عورة، وجدت الفتنة فهناك عورة.
Naam, Sheikh anasema jibu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa siku moja, nguo zake alikaa kama kwenye kisima hivi au shimo fulani hivi, miguu yake kaning'inizwa kule chini, alafu nguo zake alikuwa kazipandisha hadi mapaja yanaonekana. Alikuja Sayyidina Abubakar hakushusha nguo zake, akaja Sayyidina Umar hakushusha nguo zake, akaja Sayyidina Ali hakushusha nguo zake, lakini alipoingia Sayyidina Uthman akashusha nguo zake, kwa kuonyesha kwamba Haya mapaja kuonekana mbele za wanaume sio tatizo. Sasa Mtume baada ya kushusha ile inaonyesha kwamba unaweza ukakaa mapaja yakawa yanaonekana wala sio tatizo mbele ya wanaume, lakini inawezekana akaja mtu ambaye unamheshimu ukaona kwamba si vizuri kukaa hivi. Na akasema katika hii hadithi, anasema haina usahihi, hivyo haijapatikana hadithi sahihi iliyobainisha kwamba uchi wa mwanamke wa mwanaume ni kati ya kitovu na magoti. Anasema uchi wa mwanaume ni kila kiungo ambacho kama kitaonekana mbele ya mwanamke itakuwa fitna, yaani ukaonekana ule msuli wako, ikawepo wanawake ni sababu ya kukupenda kwa sababu ule msuli wako, basi kiungo hicho unatakiwa ukihifadhi. Inawezekana mikono yako lakini ina vigimbi kweli kweli, yani wanawake wakikuona vinapendezea, basi unatakiwa uvae nguo kwamba hiyo misuli yako isionekane. Sio uzingatie tu kwa sababu unaona, sio uzingatie tu kwamba hadi wanione mapaja. Hapana, kuna viungo vingine pia ni fitna mbele ya wanawake, kwa hiyo unatakiwa hifadhi. Na anasema hata mwanamke kiungo ambacho kikionekana kwa wanaume fitna, basi unatakiwa kihifadhi. Labda mwanamke ana sura nzuri kweli kweli, akipita wanaume wanamfitnika, basi anatakiwa avae nikabu, kwa sababu akipita mtaani sio aseme, inawezekana kuwa ni fitna kwake. Kwa hiyo anasema shekhe, sio uangalie tu kwamba imetaja baina ya kitovu na hata viungo vingine, lakini vikionekana mbele ya wanaume sio tatizo. Kwa hiyo mipira yetu wanawake wanaingia, hilo tatizo lingine ambalo katika umma huu wengekuwa wanacheza wanaume watupu tu mule, hilo pia sio tatizo kuonekana mapaja, lakini wakiwa wameingia wanawake basi sio mapaja tu, hata vikionekana vile vigimbi vya mikono pia inaweza ikawa tatizo. Lakini katika ukiangalia matatizo hayo katika umma huu tunatawaliwa sisi na udemokrasia, sio Uislamu. Kwa hiyo maswali yako mengi katika zama hizi ambazo za udemokrasia, tunaishi kidharura dharura, hatuishi 100% Uislamu. Ukitaka 100% ndani ya demokrasia upati. Kwa hiyo tunaishi kidharura dharura mpaka Mwenyezi Mungu akituafikisha, tukipata ulimwengu tunatawaliwa na Uislamu. Sasa ikitokea kama hayo tunamwambia shehe, kiongozi, unaona lile limetokeza pale, mbona halirekebishiki? Ni rahisi kurekebisha, lakini sasa hivi ukimwambia unamuonea shehe arekebisha, atarekebisha. Unaweza kumshtakia imamu, atarekebisha? Haiwezekani. Kwa hiyo lazima tujue kwamba zama gani ambazo tunaishi, na Mtume aliishi zama kama hizi akiwa Maka, hakuweza kurekebisha hayo yote 100%, na wengine akiwaambia ameni, nendeni mkaishi sehemu ambazo yako kidogo nafuu, lakini alivumilia Mtume hayo hayo mpaka alipopatikana Madina, Mtume wakaishi 100%. Kwa nasi zama hizi kuna makosa mengi ukitaka kuyatolea macho, sio hayo tu, yako mengi kweli kweli. Kwa hiyo tunatakiwa tulizike na hayo na tujue kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao sio wa kwetu, hatuishi kama tunavyotaka anavyotaka Mwenyezi Mungu 100%. Kwa hiyo tubaki hayo na mambo yako kidharura, tunaishi hivyo kidharura dharura, tunalazimika tuishi.
خلاص؟
Bado maswali mawili.
Salamu alaikum.
نعم.
Sheikh makaribisha.
خلاص؟ خلاص؟ تمام؟
Salamu alaikum. Mimi nataka shekhe aniweke wazi katika ulimwengu huu ambao tulionao sasa hivi. Waislamu tunaishi katika maisha ya kiserikali zilizopo duniani, na sisi tunaishi ndani yake, na ndani ya serikali hizo kuna mambo ambayo yanaonekana ni munkari yanafanyika ndani huko. Je, Muislamu hapa ana nafasi gani sasa kuipata ile amani, na yeye ameambiwa aondoe munkari? Hapo naomba shekhe kidogo anifafanulie.
يعني يقول نحن نعيش في زمننا هذا الحكومة غير الإسلامية كل، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول من رأى منكرا فليغير بيده، ونحن نعيش في المنكر كثير، كيف نعيش نستطيع أن نضع المنكر في زمننا هذا؟ والإسلام يريد أن يعيش كمثل
هو حتة النبي صلى الله عليه وسلم قال نعم، من رأى منكم منكرا فليغيره، ولكنه لم يقل قال بيده فقط، لا، قال فليغيره. ما هو المنكر؟ أولا ما هو المنكر؟ المنكر هو ما حرمه الشرع، والمعروف ما أمر به الشرع. فالنبي صلى الله عليه وسلم أمرنا، نعم، والله تبارك وتعالى أمرنا بالأمر.
بالعكس، أنا أرى هنا ما شاء الله المسلمين هنا يمارسون طقوسهم في أي وقت. هل واحدة أرادت أن تتحجب ومنعتها الدولة؟ هل واحدة أو واحد أراد أن يعف نفسه والدولة منعته؟ حينما تمنع الدولة هنا تقول نريد أن نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر، ولكن هنا ما شاء الله الجميع يعيش في سلام وفي أمن، لا يمنع أحد عن ممارسة طقوس دينه، يعيش المسلم ويعيش المسيحي ويعيش اليهودي ويعيش البوذي ويعيش الشيعي ويعيش الروسي، الكل يعيش في توازن وفي تعايش ما شاء الله. تحسدون عليه، جزاكم الله خيرا، وأتم الله عليكم نعمته بالأمن وبالسكينة، وجعل هذا البلد آمنا إلى ما شاء الله تبارك وتعالى دائما أبدا. هنا الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، النبي أمر بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بيده لمن يملك التغيير بيده، وهو السلطان، ليس أنا ولا أنت، حتى لا تحدث فوضى، ليس أنا ولا أنت، إنما هو للسلطان، ثم بلسانه، بلسان واحد كخطيب مسجد، فنان أو كاتب، أو بقلبه، الرجل الذي لا يملك شيء بقلبه يغير بقلبه. ولكن لو أن الكل غير بيده ستحدث فتنة، سيحدث ما يتحدث عنه الدرس، لن يكون هناك أمان. ولكن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر كما حدثنا بذلك كتاب ربنا هو يكون باللين وبالموعظة الحسنة، باللين وبالموعظة الحسنة. ولكن لا أول ما أبدأ بحديث النبي صلى الله عليه وسلم، لا تبدأ بحديث النبي صلى الله عليه وسلم. ولكن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر نظرية كبرى في الإسلام، في القرآن الكريم، تكون باللين وبالموعظة الحسنة كما ذكر الله تبارك وتعالى. هذا وأنا أكمل إن شاء الله.
Naam, Sheikh anasema ni kweli kabisa, tunatakiwa kwa sisi tunaishi chini ya nidhamu ambazo sio za Kiislamu, na Uislamu unatutaka tukiona munkar tuondeshe kwa mkono. Lakini Sheikh anasema hadithi hii sio kuondosha kwa mkono, imetaja vitu vitatu. Anasema sisi Waislamu, Uislamu hauturuhusu sheria mkononi. Uislamu yani mwe msikiti, mwe taifa, mwe nani, mkasema sisi tunaliamua jambo hili, Uislamu hauruhusu hivyo. Uislamu unaruhusu mamlaka, kiongozi ndio achukue hatua hiyo, kwa sababu mkiamua nyinyi mnachukua sheria mkononi, na Uislamu hautaki sheria mkononi. Na mkichukua sheria mkononi, ndio hili Sheikh anasema darasa la leo mtaondosha amani. Mkiondosha amani, chanzo ni nyinyi wenyewe, sio Uislamu. Kwa hiyo anasema hii kwamba man raa minkum munkar, kwanza akasema munkar ni kila maarufu ni jambo ambalo ni aliloharamisha Allah, hilo ndio maarufu, na munkar ni lile jambo ambalo Allah amelikemea, hilo ni munkar. Kwa hiyo nataka kuondosha. Na anasema hii ni biadi sultani, mtawala. Sultani Kiarabu, yani mtawala ndo akiona munkar auondoshe. Kwa nini? Kwa mkono wake. Tunaona munkari nyingi zinatokea, mtawala anachukua ile mamlaka yake ya utawala kulisitisha hilo jambo ambalo lililotokea. Hii ni nafasi ya munkar ambaye ni mtawala, ndio mkono. Mkono sio maana wewe umpige mtu kibao. Umemwona mtu kaweka pombe zake pale na baa yake, ukaenda ukamwaga teke, utakuja kuchukuliwa na defender, utaenda kukaa Lupango miaka 100, na wala sio Uislamu. Wewe utasema nimefanya Uislamu, kumbe umeukosea, ndio maana umeingia huko. Kama wewe sio mtawala, hadithi haikuhusu hapo, na ukifanya umeukosea Uislamu. Lazima wewe mtawala. Akasema sio mtawala. Sasa akasema fa ila yastati, kama uwezi, na maana wewe sio mtawala au na mamlaka hiyo. Anasema fabilisani, yani chukua nafasi ya kusema, kama vile katibu, shehe, jamani, jambo hili haramu, watu wanakemea mashehe madawa kulevya, mabangi, ndio nafasi yao kuondosha hawezi, lakini serikali inaweza kuondosha. Wewe nafasi yako hiyo ya kusema. Lakini anasema pia sio imamu wewe, sio shehe, hauna mamlaka kukamata mimbari au wapi kuzungumza, basi wewe ndio chukia tu, jamani, watu wanakunywa pombe bwana, lakini usifurahie kwamba alhamdulillah, sasa watu wanakunywa mapombe tu. Wewe utakuta umetoka nje ya hadithi hii. Wewe chukia, nasubiri Mwenyezi Mungu aje atakapoleta amani yake. Akasema ukisema wewe uchukue ile nafasi ya mtawala hautoweza, kwa sababu kikundi hakiwezi kupambana na dola, kwamba wewe kikundi Mtasagwa, mtaisha na mtakuwa mmeukosea Uislamu, wenyewe mnajihesabu bora mnaenda peponi. Kwamba zama hizi ambazo na Mtume kaishi katika zama hizi Maka Mtume alikuwa akitawaliwa na serikali ya kina Abu Jahali, viongozi Abu Jahali, Abu Sufiani na Abu Lahab. Lakini Mtume alikaa kwenye serikali hiyo, alihama. Je, aliwapiga panga? Alifanya? Mtume alikaa hapo hapo, tena alitukana, alifanya kila kitu. Ndio zama zetu sisi hizi, Mtume kaishi, sio wa kwanza kuishi sisi. Kwa hiyo yale mambo ambayo sio uwezo wako, lakini mtawala anaweza kuchukua kwamba na akachukua hatua na wala wasitokee watu wa kufanya hivyo, na wakitokea watu wa kufanya hivyo akakisaga kikundi hicho kikaisha na jambo likatulia. Kwa hiyo nafasi hii ni ya mtawala. Kwa hiyo mkiwa na mtawala Muislamu ndio atakayechukua, ataizuia huyo munkari ambao kwa mkono, na kama hamna, mnatakiwa museme na kuchukia. Mkisema tuifuate nafasi ya mtawala, mtafanyaje? Mtasagika na mtakuwa mmeukosea Uislamu pia. Na Sheikh anasema ndio itakuwa chanzo cha kuondosha nini hiyo amani yenu ambayo Uislamu umetaka ibaki.
لا، أنا لسه ما لم. هنا بقى أنا أقول لك أولا لا تبدأ بحديث النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن انظر أولا كيف عالج القرآن موضوع الأمر بالمعروف والنهي عنه. القرآن الكريم حدثنا عن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر في سورة البقرة والآل عمران، في سورة النساء، سورة المائدة، سورة الأنعام، سورة الأعراف، سورة الأنفال، سورة التوبة. يعني من أول البقرة حتى التوبة كل هذه السور حدثتنا عن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. ولكن في سورة النساء والمائدة، النساء بعدها المائدة، ثم الأنعام، ثم الأعراف، ثم الأنفال، ثم التوبة، كل هذه السور حدثتنا عن كيف نأمر بالمعروف وكيف ننهى عنه. في سورة النساء قال الله تعالى: وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره. يبقى هنا الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. لو أنا وجدت قوما يستهزئون ويكفرون أنا لا أضربهم، ولكن أنا أقوم فقط من المجلس أمتنع عن الجلوس في هذا المجلس. يبقى سورة الإيه؟ النساء. قل هذا.
Naam, Sheikh anasema hivi, sisi tukiangalia Qur'ani inasema kwamba kataza, amrisha wema na kataza uovu. Kazitaja hapa karibuni sura tatu ambazo zinasema kwamba amrisha wema, kataza uovu. Lakini sura Nisa inatuamrisha namna ya huko kukataza uovu na kuamrisha wema. Anasema katika sura Nisa, Mwenyezi Mungu anasema utakapokaa na watu, inaposhuka aya Mwenyezi Mungu wanaikufuru, wanaipinga, sio hivyo bwana, wastahzau biha, na wafanya istihza, wanaweza wakachana Qurani yenu wakakojolea mkojo. Qurani inaambia mkiwaona wamefanya hivyo mfanyeje? Sio mnachukua mapanga au mnapiga makofi, hapana. Anasema hivi, jitengeni nao, na wakitaka kuwa na nyinyi lazima wazungumze maneno ambayo sio kwa hayo.
اختصارا للموضوع، اختصارا الآية عن الموضوع.
Lakini kama watazungumza hayo, wewe jiepushe, sio uanze kupambana nao. Qur'ani haijakutaka ufanye hivyo. Kwa wanapofanya istihzai, kukataa Uislamu au kufanyia mzaha, wewe achana nao. Na hata Mwenyezi Mungu ndivyo alivyomwambia Nabii Muhammad kuhusiana wale Mayahudi wa Kristo kule Madina alipofika, akawakuta wanachuoni, akazungumza nao, akamwambia kama wataendelea watakupinga, wewe sema sisi Waislamu, sisi bado tumekubali haya maneno huwezi kusema, basi nendeni zenu, sio tena mwanze kupambana nao. Hapana, mkifanya hivyo ndio mnaelekea kubaya. Kwa hiyo hivyo Qur'ani ndivyo inatufanyaje, inavyotufundisha kukaa na watu ambao hawasiokubali Uislamu au kufanyia mchezo upuuzi Uislamu.
اختصر، أنا أقول الآية اختصر، لابد من الموضوع أنا لسه في سورة المائدة قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. فأنت لن تضرك معصية غيرك طالما أنك ترفضها بقلبك. الآية قالت.
Naam, anasema katika sura Al-Maida Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini jueni subira. Mkiwa na subira hawatokudhuruni watu ambao maadui zenu sio Waislamu. Mfano, umekojolea masafu, Subirini, jueni kwamba Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atawaadhibu tu hao. Yuko mpango wamekutegeni mtego wa kuchokozeni ili mwanze mapambano, waje kukusageni. Yaani mtego, wanafanya kitu kimoja, wanataka kukusageni kwa sababu Waislamu nyewe duniani wengi na milioni kila siku mnazidi. Kwa hiyo tunataka tupunguze kidogo, tuchokoze hii, tuwapunguze Waislamu 100. Wakifanya nyewe mmetulia, hivyo mtasagika, mtapunguzika, si mtaendelea kuzini. Ndio wana mitego yao hiyo. Kwa hiyo wanakutegeni kwa mtego mmoja na kuchokozeni cha kwenu, mkija juu wanakusageni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema mkiwa na subira hawezi kukudhuruni. Kwa hiyo wamekuchokozeni kwa hili, nyie mmekaa tu kama wajinga. Kwa hiyo mnaendelea tu na mambo yenu na Uislamu wenu, mtaendelea kuabudu, kuswali, kufunga, kwa sababu anasema serikali haijakukatazeni kufunga, haijakukatazeni kwenda hija, haijakukatazeni kila kitu. Na pia kama serikali ya kwetu hapa, awamu Muislamu, awamu sio Muislamu. Kwa hiyo sisi hayo mambo tunatakiwa tuvumilie, tusubiri mpaka Mwenyezi Mungu atakapoleta nusura yake, tutaweza kuishi 100%. Lakini katika zama hizi Mtume pia naye aliishi, wala tusiwe na mchecheto wala munkari wa aina yote.
يبقى سورة النساء قالت لك لا تجلس مع أهل المنكر. سورة المائدة قالت لك لن يضرك منكر. في سورة الأعراف الله أمرنا أيضا بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر في قوله تعالى: وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا. فهنا الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر كان باللسان. في سورة النساء كان بالإعراض عنه والاعتزال. في سورة الأعراف إن هم يعظوهم لما تعظون قوما. وبعدين في سورة التوبة عشان الوقت فقط، في سورة التوبة نقلت لنا قصة الثلاثة الذين خلفوا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك، والنبي صلى الله عليه وسلم اعتزلهم 50 يوم. يبقى القرآن بيقول لك لا تجلس مع أهل المنكر، ومع ذلك لا ولا تشاركهم، وعظهم بالتي هي أحسن، كلمهم. المرأة التي لا تلبس الحجاب كلها ارتدى الحجاب، الرجل الذي يعمل بالمعاصي كله لا تعمل بالمعاصي، الرجل الذي يشرب الخمر ويرتكب الفواحش خاطبه بالتي هي أحسن ولا تشاركه في مجلسه، لا فقط. ولكن حتة اليد دي ليست لنا نحن، اليد هذه لمن يملك التغيير بيده. جزاك الله خيرا.
Naam, Sheikh anasema hapa Qur'ani ukiangalia imetufundisha vizuri sana. Kama mjaelewa ndio tunafanya matatizo wakati sisi wenyewe tunajielewa. Anasema katika sura Nisa imetuambia Mwenyezi Mungu hatua ya kwanza kujitenga nao. Katika sura Al-Maida tumekuwa tuwe na subira, hawataweza kutudhuru. Lakini katika sura Al-An'am Mwenyezi Mungu anasema zungumza nao kwa vizuri, kwamba mtu unamkuta anafanya jambo fulani sio zuri, mpe mawaidha mazuri, hataki basi, lakini wewe shauriana naye, mwambie hivi sivyo, hivi sivyo, hivi sivyo, khalas. Kwa hivyo ndivyo Qur'ani inavyotufundisha katika zama hizi ambazo hamna mamlaka ya Kiislamu. Lakini ukisema unaondosha kwa mkono, utakuwa unachukua sheria mkononi, na wakati wewe sio mwenye mamlaka, wewe sio mtawala. Kwa hiyo ni kazi ya mtawala ambaye wa Kiislamu anaweza kufanya, na kama hawana watu basi wanatakiwa wasubiri na kuweza kuendelea na amali zingine zinazoweza kufanyika, na wala upati dhambi, kwa sababu unachukuliwa hukumu umetezwa nguvu. Kutezwa nguvu hata ukifanyiwa jambo la haramu, mfano mwezi wa Ramadhani umeambiwa kula na unajua umefunga, mtu anataka kuue, kula, usiseme mimi nimefunga tu, natangulia akhera mapema, wewe kula. Mtu anataka kufanyia kitendo cha kishenzi, wewe unafanya. Mtu kachukua silaha anataka kuue, wewe toa shahada, tutangulia kwa Mungu. Usiseme mimi hapa nitaenda kusema labda akiniua huyu nitakuwa kama labda nimekufa kafiri, kama nimejinyonga, mbona ananiua kifo cha kikatili? Hapana, hayo mambo wewe hauna jukumu lako, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kama kawaida. Kwa hiyo mambo mengine yote katika haya tumechukulia udharura, wala hatupati madhambi, isipokuwa haukulazimishwa kuzini, wewe umeenda kuzini kwa sababu eti ndio demokrasia hiyo, utaenda kuingia moto wa Mwenyezi Mungu. Sehemu mbona iko kwa hukumu ya Kiislamu hakuna. Sasa na mimi nikaamua kufanya hivi, hilo ulikuwa na hiari nalo, kuto kulifanya au kuto kulifanya, lakini ulilolazimishwa fanya. Kuna mambo mengine ni haramu kabisa, mfano labda hela fulani unatakiwa ulipie na unajua kabisa hii haramu kulipia, lakini ukikosa kulipia utataifishwa mali zako na familia yako. Basi lipia ili uendelee na maisha yako, hiyo inachukuliwa dharura kwako. Kwa hiyo tunatakiwa tuujue Uislamu wetu, tutaweza kuishi zama ambazo tunaongozwa na Uislamu na zama ambazo hatuongozwi na Uislamu, na tutakuwa kwenye amani.
Warahmatullahi wabarakatuh.
سؤال آخر؟ الحمد لله. طيب. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن